This is another Friday. Friday ndo inaanzia hapa, au naweza nikakwambia weekend ndo inaanzia hapa. Yaani chimbuko la weekend bana ni Friday. Sasa Friday ndo leo na Friday ndo tunaweza tukasema siku ya kuenjoy inaanzia leo. Sasa kwenye tasnia ya burudani ama tasnia ya mziki wa Bongo Flava bana, weekend naona inataka kuanza vibaya. Hii ni baada ya watu wasanii wawili, Nandy na mwenzake Zuchu kutoleana povu kwenye mtandao wa Instagram. Tunaelewa bidada Nandy na Zuchu ni wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava na wako serious sana na kazi zao. Tunaona kwamba ndio wanatutambulisha kimataifa na nje ya Tanzania kwa sasa. Yani Nandy na Zuchu ndio wasanii ambao wana korabo nyingi na wasanii wa nje ya Tanzania kwa sasa. Tunaelewa bidada Nandy alikuwa ana festival yake ambayo alikuwa anaita Nandy Festive Tour. Hii Nandy Festive Tour bana imefanya mikoa mingi, alianzia Kigoma, akaja Mwanza, akaenda Arusha, akaja akamalizia ama akastopishia tour yake kule nchini Zanzibar. Sasa Nandy alivyotoka nchini Zanzibar, alivyofika Tanzania, alitutambulishia gari yake mpya ambayo ni Range Rover. Hii ni brand new na ni bei iko juu sana kwa msanii kama Nandy kutambulisha kitu kama kile. Imekuwa ikiwapa chachu wasanii wengi wa kike kufanya vizuri sana ili na wenyewe waweze kutambulisha vitu vikubwa kama vile. Sasa tunaona Nandy alivyotambulisha gari yake ama ndinga yake mpya, tukaona na bidada Zuchu naye ametuonyesha ama aliposti short clip ambayo inaonyesha Zuchu akihesabu midola, yani mihela ya Kimarekani, na ilikuwa ni pesa nyingi kidogo. Sasa tunaelewa Nandy, kama umekuwa mfuatiliaji wa Nandy kwenye mtandao wake wa Instagram, ameposti akiwa nchini Ghana akifanya korabo na msanii mkubwa nchini Ghana ambaye anajulikana kwa jina kama la Mr Eazi. Sasa huko nchini Ghana bana, tunaona leo Nandy ameposti ujumbe mzito kupitia akaunti yake ama ukurasa wake wa Instagram, kule sehemu ya Insta story. Tunamwona bidada Nandy ameposti ujumbe mzito ambao umeshangaza umma na umeshangaza walimwengu wa tasnia ya mziki wa Bongo Flava na mashabiki wao kwa ujumla. Bana, nataka nikusomee ambacho alichokiandika bidada Nandy, huo ujumbe alomwandikia Zuchu, ila anachokuomba bana, na kuomba ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha weke alama ya notification na maanisha kengele, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu saa 24 pindi tunapokuwa tukiziweka hewani bana, unakuwa unazidaka kwa haraka zaidi. Bana, nataka nikusomee sasa ujumbe alomwandikia Zuchu, yani bidada Nandy, na nukuu, ameita Nandy Nandy, sorry, ameita Zuchu Zuchu Zuchu, kaita mara tatu, akamwambia na kuita mara tatu, na ninakuheshimu sana kama msanii mwenzangu na kama mdogo wangu na kama mwanamke mwenzangu. Naomba au nakuomba ufanye muziki. Umeniimba kwenye muziki wako wa nyumba ndogo, nimekukalia kimya, ukaona haitoshi, umenikuja hadi Zanzibar. Tunaona Nandy alivyokuwa Zanzibar na Zuchu alienda Zanzibar kufanya tour ama kufanya tukio ama kupata ambao alikuwa na uambasada wa line fulani hivi ya mitandao ya kijamii. Sasa akamwambia kwamba umenifuata paka Zanzibar kwenye tour yangu, nimekukalia kimya. Kwa hili naomba niongee ama nizungumze na wewe kama mwanamuziki mwenzangu. Bana, kama tuzo ulizozipata ni zako, acha kunipiga vijembe na kuomba ufanye muziki. Muziki ndio umekutambulisha nchini Tanzania na umekupa maarufu engo zote za nchi hii. Sasa endelea kufanya muziki, achana na mimi, hacha kunifuatilia Zuchu. Mimi nachokuomba endelea kufanya mziki, unafanya mziki mzuri na upo kwenye rekodi lebo nzuri, usitake kuiaibisha rekodi lebo yako. Na kuomba kwa mara nyingine, fanya mziki. Na mheshimu sana mama yako Khadija Kopa, na ninamheshimu bosi wako akimaanisha Diamond Platnumz, na ninawaheshimu wasanii wengine ambao wamekutambulisha kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa na kuomba ufanye mziki. Akamaliza na kumtagi kwamba hacha kunifuatilia, hashtag wimbo wangu mpya ambao anamaanisha Wimbo wake huu wa sasa aliyeuachia bidada Nandy. Sasa ukiangalia caption ama ujumbe mzito huo Nandy alomwandikia Zuchu, Zuchu naye hakuweza kukaa kimya, aliweza kujibu, akamjibu bidada Nandy akamwambia, dada, samahani kama nitakuwa nimekukosea, samahani sana, lakini mimi sijakuimba sehemu yoyote na wala sijakutupia kijembe sehemu yoyote, ila tu naona kama umejihisi ama umetumia mamlaka mabaya kunifikiria vibaya. Mimi sina ubaya na wewe na wala siwezi kukuandikia vijembe vyovyote, na kuheshimu na kurespect dada yangu, na nimekukuta kwenye game, so sina ubaya na wewe kabisa. E bana, hicho ndicho alichomjibu bidada Zuchu, alichomjibu msanii mwenzake Nandy. E bana, unaona majibizano yalikuwa ni makali. Sasa hebu dondosha komenti yako hapo uniambie, je, alichokifanya bidada Nandy kumwambia Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kafanya vizuri ama kakosea? Na unaonaje majibu Zuchu alomjibu bidada Nandy, je, yako sawa ama kakosea? Bana, mimi nitapita na komenti zako kisha nitakurejeshea mrejesho. Utakuwa umetisha zaidi kama utakuwa tayari umesha subscribe.